Where are you from?
Kahama.
Mtoto wako wa kwanza yuko wapi? Mtoto wa kwanza kumbeba kwenye tumbo lako la uzazi.
Where is your first child?
Yuko Shinyanga.
Mtoto wako wa kwanza uliyembeba yuko hai?
Ndio.
Damu yako ya kwanza kubeba kwenye kizazi.
Yuko Shinyanga.
So, mumeo yuko wapi?
Yuko Kahama.
Do you stay?
Wewe uko naye Kahama.
Yeye sana sana anafanyia kazi, kuna sehemu moja inaitwa Bobiki.
Mtoto wako yuko wapi?
Where is your child?
Wa kwanza yuko Shinyanga.
Anafanya kazi gani?
Anafanya kazi TANESCO.
Which work is he doing?
Nitaongea kitu ambacho ni tofauti na unachotaka kusaidiwa, kwa
Ndio. Ndio.
I'll speak something that is different from what you want to be helped, because nothing comes and it
sababu hakuna kitu kinakuja kwenye mikono yako ikaishi.
Ndio.
leaves.
Mngekuwa matajiri wakubwa sana, kwa sababu mmepigana mno.
Naomba unisaidie.
Mume wako ni mzaliwa wa wapi?
Yangu ni Msukuma.
Na wewe?
Mimi ni Mnyaturu.
Na wewe ndio mke wako wa kwanza.
Ndio.
Mama,
Ma,
Ndio.
kuna kitu ambacho hakiko sawa na ipo kwenye lango la mtoto wako wa kwanza.
not right. And at the gates of your first child, as you bore this child, that's when
Ulipomzaa huyo mtoto ndio maisha yako ilibadilikia pale pale.
Ndio.
Mmiliki wa ile lango ni mtu ambaye amekufa. Huyo mtoto sio mtoto tu, ni lango.
this gate is a dead part, just a child is.
Kinachomiliki ni kitu ambacho hakipo, na ndio mateso ya maisha unayopitia.
What possesses him is something that's the torment
Sema Yesu nisaidie. Naomba vikombe
Yesu
of your life.
vitatu
nisaidie.
Bring 3 cups.
vya damu ya ushirika. Hebu fanya haraka kidogo. Mama, nitakuambia ukweli, sitakuficha.
Ndio.
I'll tell and that truth you have a right to follow it or not.
Na huo ukweli una haki ya kufuata ama kutofuata.
Ndio.
B, mtoto hawezi kuwa wa kwako mwenyewe.
A child can never be yours alone.
Ni kweli.
Lazima awe mtoto wa mama na
Na baba.
Must be father's and
baba, kwa sababu alizaliwa na mama
Na baba.
mother's child.
na baba. Kwa sababu kinachoendelea sasa, kuliko mle matunda mnashindana.
What is going on right now, rather than you be fruitful, you compete.
Ndio.
Prophesy.
Sema Bwana Yesu nisaidie.
Bwana Yesu nisaidie.
The Lord Jesus, help me.
Okay, nitamwomba Mungu anipe nafasi,
I'll
Ndio.
lakini sitakuficha ukweli.
pray for God to give me a
Ndio.
Sawa eh?
Sawa.
Kuna kitu lazima kitengenezwe kwenye misingi
chance and I won't hide the truth. There is something that must be
Ndio.
ya maisha yenu ili mambo yenu yaende ki rahisi.
molded onto your life foundation so as your things can go
Sawa?
Ndio.
Father, thank you for your grace.
Baba, asante kwa neema yako.
Naondoa giza kwenye tumbo la uzazi. Jesus name.
Deliverance is taking place.
Pigie Yesu makofi mazuri kwa uponyaji.
Celebrate